Rais wa taasisi ya Al-Wadud duniani Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami pamoja na mwenyekiti wa taasisi ya Istiqama walipata ugeni kutokea nchini Afrika Kusini wa Sheikh Mohamed Nemukula aliyetembelea nchini Oman. Sheikh Mohamed alipata nafasi ya kupelekwa maeneo mbalimbali nchini Oman ikiwemo Maskati pamoja na Grand Mosque, vile vile na sehemu nyingine ndani Palace Mfalme. Rais wa taasisi Al-Wadud anashukuru kwa ugeni huu adhim ambao umeendelea kuongeza mapenzi makubwa na ushirikiano wa kidini katika mambo mbalimbali yenye tija. Karibu tena nchini Oman, karibu kwenye amani na upendo. Sisi ni wamoja na tutashirikiana katika kila ambalo linawezekana.
Dignitaries both from Oman and South Sudan alike, we are very grateful first for having received our leader and chairman in your countries, in your homes, and you treated them well with the guest that is suitable for a Muslim between Muslim brothers. And we are also very grateful for the gifts that you've given us. And please do know that they are received with a good heart. We'd like to ask Allah subhanahu wa ta'ala from this previous visit, so that it's not the first visit, but then the first of many, many more to come. And you're always welcome to come and visit us to our country as well, anytime, inshallah. I ask Allah subhanahu wa ta'ala also to join hands between the Muslims across the country, across the world, in not forgetting the people in Gaza as well, so that then Islam can continue to move forward, and then the banner of Islam can be raised to where it's supposed to be. أسأل الله سبحانه وتعالى يفتح لنا ولكم ويجمع شمل المسلمين أجمعين ويوحد الكلمة لكل المسلمين. جزاكم الله خيرا والحمد لله رب العالمين.
حي على الفلاح.